Yo, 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 yo. What it does, what it do, PerfectoTV. Bana, tuko fresh, tuko poa. Bana, hapa ni exclusive kupitia PerfectoTV kutoka kwa Record Breaker Alikiba. Hii ni baada ya kutoa Seduce Me, ngoma ambayo imeweza kupata views wengi kwenye mtandao wa YouTube na kuongoza mpaka sasa hivi kupitia YouTube. Seduce Me imeweza kuwa ngoma ya kwanza kupata views milioni moko ndani ya siku moja na nusu, rekodi ambayo haijawahi kuwa na msanii yoyote Kiafrika. Afrika aliweka Wizkid na ngoma yake akiwa amemtupia au akiwa amemshirikisha Drizzy Drake. Ngoma ilikuwa inaitwa Come Closer, ikaweza kufikisha views milioni 1 ndani ya masaa 22. Umeshaelewa, kwa hiyo ni record kubwa sana. Niko nisiwe kesi huku na huku na huku, nimvutie waya The King Alikiba aweze kuzungumzia ana feel aje mapokezi ya hii ngoma baada ya kuweza kuitoa. Je, kuna ngoma yote kutoka kwake ambayo ilishaweza kupata views wengi kama hawa?
Na nimeona kwamba nimefanya muziki tofauti na ninaoifanyaga siku zote, kwa sababu unajua wakati ule nilipopokea tuzo ya international, hivi pange kidogo na tufocus international, sio kwa international. Ndio maana umeona kitu nilichokifanya kimezaa matunda, kwa sababu nimefanya muziki ambao unatambulika kidunia.
Okay, ulitegemea mapokezi makubwa kama haya ikizingatia ulikaa kwenye game kwa muda mrefu, watu wakawa wanadai ngoma na vitu kaa hizo?
Naweza kusema ndio, kwa sababu unajua muda mrefu kweli sijatoa ngoma na watu jinsi walivyokuwa wakilalamika, kwa hivyo walikuwa wanasubiri. Kwa hiyo labda hapo ungekuwa na mawili, labda ndio ningetoa nyimbo ambayo haijafurahisha isingepokelewa kama ilivyokuwa sasa hivi, lakini nimetoa kitu ambacho wamefurahishwa nacho, ndio maana mkuta wameipokea vizuri.
Okay, kuna remix yote ambayo itafuata? Maana nakumbuka wakati umetoa Aje pia ulitoa remix. Vipi kuhusiana na Seduce Me?
Bado sijaona bado kama kuna kwa kawaida huwa sifanyaji hivyo, ila hii ilitokea kwa sababu ya sababu iliyotokea nitakayoelezea ya imani, lakini kwa kawaida huwa sifanyaji remix, ila kama itatokea na nikapendezewa na msanii wote ambaye anafanya, lakini lazima awe international, so naweza kufanya.
Okay, na kuna tetesi ambazo nilisikia kitani kwamba hii ngoma ulitakiwa umshirikishe Nio, ukaona isiwe kesi, ukae mwenyewe mzee baba.
Hapana, sio kweli. Mimi nitaka tu nifanye mwenyewe, niliweka pending kwa muda mrefu.
Okay, that's good. So baada ya Seduce Me, what next?
Ina nyingine pia,
Okay, ambayo itatoka siku gani?
siku yoyote nikiamua kuitoa
Okay, na ukiitoa utakuwa umemtupia mtu au pia utakuwa umesimama peke yako kama kwenye Seduce Me?
nitakuwa peke yangu vile video na audio.